Kipindi kingine ambacho tunajifunza kuhusu Binance. Sasa tutajifunza jinsi ya kupokea gift card. Gift card ni kadi ambayo unapewa, ni kama zawadi, ni kama kuponi hivi unapewa. Sawa, inakuwa ina thamani ya hela in terms of dollars, kama dola. Sawa, kwa ni kama maneno fulani unapewa afu unakuja huku kwenye Binance unayaweka sehemu alafu unachukua hizo hela. Sasa mi kuna hela kwa mfano nimetumiwa, kuna mtu amenitumia hela, nilikuwa nimeisave sehemu, sasa nimeisave kwenye simu yangu, nimeicopy. Maana ya maneno unabidi usimuonyeshe mtu, ukimuonyesha mtu anakuibia hela zako. Kwa ndio maana sizionyeshi sasa hivi, lakini ni mtu ananitumia kwa siri afu ninakaa nayo maneno, ni kama password. Nikipaste tu sehemu hela zinaingia. Sasa ili kuipata hiyo, cha kwanza hakikisha unatumia Binance Pro. Unakuja juu kushoto, unakaipicha cha mtu. Hakikisha imeandikwa Binance Pro hii hapa imewaka, ni ya njano. Mara nyingi inakuwaga kama umedownload kwa mara ya kwanza inakuwa ni Binance Lite. Ina vitu vichache sana ambavyo vinasaidia kusaidia, lakini sio, havina huduma nyingi. Juu kushoto unabonyeza, unawasha. Hakikisha ni Binance Pro, sawa. Alafu ukishafika hapo utakutana na sehemu kama hii ukiwa home, sawa, home hapa chini kushoto imeandikwa home. Sasa ninatafuta Binance gift card. Kuna njia nyingi, unaweza ukaja hapa more ukaitafuta gift card, maana kuna huduma nyingi sana hapo. Unaweza ukaitafuta gift card mwenyewe hapa, gift campaigns, gift card hapa, au unaweza kuandika hapa juu kwenye kusearch hapa ukaandika gift card hii hapa, ukaandika gift ikatokea gift card. Kwa hizo njia mbili. Sasa hapa kuna huduma nyingi sana. Kuna nyingine unaweza ukamtengenezea mtu zawadi ukamtumia, maana ni njia kutuma hela bila makato. Umeona? Na dunia nzima inaweza kupokea. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza vikadi vikawa vina ujumbe vya Valentine's Day na vitu kama hivyo. Lakini mimi tunaenda hapa chini kuna alama ya kuredeem. Redeem ni kuchukua ile hela. Nabonyeza hapa redeem. Sawa. Redeem and convert to fiat. Hii una redeem afu inabadilika inakuwa hela. Sawa. Hii ni kwa ajili ya baadhi ya nchi zinakubali kabisa. Yaani ukishafanya hivyo inaingia kwenye akaunti yako, lakini sisi unless unatumia benki zile za kimataifa kama UBA, Absa, benki za kimataifa inaweza kukubali. Lakini si kwa sasa hivi nataka tutumie redeem gift card or code. Kwa unachokifanya na ipaste ile nilikuwa nimeicopy. Ndio hizi namba. Nabonyeza redeem. Nikibonyeza redeem inabidi zile hela zije. Sawa. Kwa zile hela kwa mfano sasa hivi zimekuja. Sawa. Kwa sababu zimekuja tayari nina dola 30, BUSD 30 sana dola 30 ambapo kwa Kitanzania ni kama shilingi 60,000 na kitu. Kwa hiyo kuna mtu amenitumia zawadi ya shilingi 60,000 na kitu na nimeshaipokea. Kwa hiyo nikishabonyeza, bado sijaipokea, nikibonyeza hapa unasema USDT will be credited to your chosen wallet. Mimi nataka tu nibonyeze tu hapa tu redeem. Umeona? Nikibonyeza redeem tayari hela zangu ndo zimeshachukuliwa. Kwa hiyo hii ndio tayari nimeshachukua zile hela. Kwa hiyo pia naweza nikamtumia mtu zawadi, na kumtumia mtu zawadi ni njia hiyo hiyo. Sawa? Lakini kwa sasa hivi tuangalie transfer crypto, kusend crypto gift. Kwa mfano hapa nitaka kutuma. I think ni kwa siku nyingine, lakini tutafanya kwa siku nyingine ili video ziwe fupi, ila na hope nadhani nimeelewa. Na kama unakumbuka mara kwanza swali langu ilikuwa dola 4, sasa hivi simu dola 4. Ngoja ni refresh vizuri tuangalie kuna salio la kiasi gani. Kwa kuna dola 4. Sasa hivi imekuwa dola 34. Kwa hiyo nimepata kwenye spot wallet dola 30 kama zawadi ya 62,000. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana cha kuwa nacho, kumtumia mtu zawadi bila makato duniani kote. Hizi na hizi ni hela kabisa, niki withdraw kama tumeshajifunza kwenye video nyingine jinsi ya withdraw, basi ndio hela. Basi subscribe, follow, like. Ukitaka kuwasiliana ni cheki, nimeweka email yangu hapo na mawasiliano yangu. Karibuni sana kwenye video nyingine.